Ukipiga mahesabu ya Watanzania tuliopo tunaokisiwa kufikia 60 milioni, 58 milioni, 60 milioni. Sema Watanzania labda 40,000 wana uwezo wa kutenda makosa. Sasa ukichukua idadi ya makosa yaliyofanyika na idadi ya watu wanaoweza kutenda makosa, unapata 0.00. Kwa maana hiyo Tanzania makosa yanayotendwa yako kwenye kiwango cha chini. Hongereni sana kwa takwimu hizo. Lakini vile vile kesi za usalama barabarani nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, karibu nusu. Sasa tuangalie makosa haya. Inawezekana tulizozipata ni registered cases ambazo ziko kwenye madaftari yetu katika vituo vyetu. Tumezikusanya, tumepata hizo. Lakini pia inawezekana pia kesi haziji vituoni kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine ukienda huko kwenye jamii ndani huko kuna makesi chungu mzima ambao polisi mngeyashughulikia, lakini haziji kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine wakija hawapati haki zao. Lakini inawezekana pia ni sababu kwamba maeneo mengine vituo vya polisi viko mbali. Kwa hiyo mtu asafiri kwenda huko kwenda kupeleka kesi, anaona tumalizane huku huku kivyetu vyetu. Na hiyo ndio inayoleta sasa watu kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo pamoja na sifa kwamba tumepunguza makosa, lakini tuangalie factors nyingine zinazofanya makosa yapungue au tusiwe nayo. Inawezekana kuna makosa ambayo hatukuyapata. Lengo langu hapa ni kusema jeshi la polisi lisambae zaidi huko kwenye jamii na kwenda kuweka usalama kwa watu, lakini kuzuia watu kutochukua sheria mikononi kwao. Lakini jengine ni kwamba niwapongeze kwamba jeshi la polisi, mbali ya mambo haya, katika kipindi nilichoingia, kama alivyosema IGP, watu walijaribu jaribu. Nami nilipoonana nanyi kule Kurasini nikasema kama mliweza kule nyuma, siwaelewi kwa nini msiweze leo. Lakini kauli yangu ile ilitoa changamoto, na nawashukuru leo Dar es Salaam iko kimya. Tunasikia kesi moja moja mikoani, na niwaombe sana wa mikoani, nendeni kafanyeni kazi yenu. Kafanyeni kila linalopaswa, nchi hii ibaki salama. Nchi hii iepukane na vitendo vya unyang'anyi na vitendo vya ujambazi. Kafanyeni kila linalowezekana. Naelewa mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini kama ilivyosemwa hapa, katika kipindi kifupi nimejitahidi kuwafikisha hapo, na tunaendelea kufanya kazi ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa pamoja na changamoto mlizonazo, jitahidini, fanyeni kazi zenu. Kama nilivyosema kwamba pamoja na mafanikio, changamoto haziwezi kuisha, lakini tunajitahidi. Lakini sambamba na hayo, dunia sasa iko kwenye wimbi la 4 la mapinduzi ya viwanda, wimbi ambalo linaongozwa na mfumo au mifumo ya TEHAMA. Na sisi jeshi la polisi ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya sekta zinazofanya duniani. Kwa lazima tujipange katika mwelekeo huo. Mfumo mpya uliokuja duniani wa TEHAMA umekuja na usalama, lakini umekuja na makosa mengi. Kuna makosa mengi yanayotokana na utandawazi ulioko duniani leo, lakini kuna makosa mengi yanayotokana na dunia kuwa ndogo, kuwa kijiji, watu wanawasiliana kwa haraka sana. Makosa mengi ni ya kuvuka mipaka. Kwa jeshi la polisi lazima tujitayarishe kwa ndani na nje pia. Najua mnafanya kazi nzuri sana kushirikiana na majirani, lakini na vyombo vingine duniani kama Interpol na vyombo vingine. Lakini lazima tujipange tena vizuri ili tuweze kwenda sambamba na yale yanayokuja duniani. Mawimbi haya yanakuza ugaidi, kwa sababu magaidi sasa wana njia zote za urahisi za kuwasiliana, wana njia zote za urahisi za kupeana mipango. Sasa nasi tunatakiwa kuwa tayari kuona wanachokifanya katika kutumia hiyo tehama, nasi jeshi la polisi tuwe tuko tayari kuwaona katika njia hizo. Lakini biashara zote haramu, madawa ya kulevya, lakini pia usafirishaji wa watu na wenyewe unafanyika kimtandao zaidi, pamoja na kwamba vyombo vinavyosafirisha watu ni vyombo tunavyoviona, lakini mipango ya kufanya mambo hayo yanakwenda kimtandao zaidi. Kwa hiyo niombe kwamba tujipange katika maeneo hayo. Changamoto nyingine zinahusu ucheleweshaji wa upelelezi pamoja na kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari wetu. Kesi nyingi zinakwama mahakamani kutokana na kucheleweshwa kwa upelelezi au kwamba hazina ushahidi. Na hizi ni zile tunazoita kesi za kubambikizwa. Lakini nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kuweka ukomo wa kufanya upelelezi kufikia miezi 6 kwa zile kesi ndogo ndogo, lakini mwaka mmoja kwa zile kesi kubwa. Lakini bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kucheleweshwa kwa upelelezi kunaongeza mzigo mkubwa kwa serikali kuweka mahabusu jela. Tukiangalia takwimu mpaka mwezi huu tarehe 22, idadi ya mahabusu katika jela zetu karibu sawa sawa na idadi ya wafungwa katika jela zetu. Wafungwa walikuwa 16,542, lakini mahabusu ni 15,194 mpaka juzi. Sasa mahabusu hawa kuna walokaa wiki, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, muda mbalimbali, na kila anayeguswa upelelezi haujakamilika. Sasa nitoe wito mara mbili. Mara moja kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi hautakamilika, hao watu watolewe, wakafaidi uhuru wao wakiwa nje. Kama kesi haina mwelekeo, na hili nalisema kwa mara ya pili, sijui mara ya tatu, basi hao watu watolewe. Lakini kwa zile kesi ambazo mna hakika upelelezi utatimia, basi uharakishwe kama mlivyojiwekea muda hapa, miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa upande mwingine, mwanadamu ni mwanadamu na ana uhuru wake. Naomba mkae na wadau wengine, muangalie uwezekano wa kurekebisha sheria ya kuweka mtu mahabusu. Kwenye nchi nyingine za wenzetu, mtu hakamatwi mpaka upelelezi umetimia. Akikamatwa anawekwa ndani wiki, siku 3, 4, tayari mahakamani, mahakamani anahukumiwa, anaendelea. Huwezi kukuta serikali inabeba mzigo wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo ili tutoe huduma njema au huduma zinazofaa kwa watu wetu. Haki kwa jamii ndio wajibu wetu mkubwa. Lakini pamoja na niliyoyasema, jeshi la polisi, ndugu zangu, baadhi yenu mnashutumiwa kwa kutofanya haki kwa jamii. Kwa naomba muangalie vile vitendo vinavyofanywa, na inapotokea hivi tunasimama haraka kujitetea kama jeshi bila kuangalia haki za jamii. Kuna mifano kadhaa. Kwa mfano, nadhani miezi miwili mitatu nyuma kulikuwa kuna unyang'anyi wa nyama eneo moja Dar es Salaam hapa. Mlivamia bucha, mkachukua nyama za watu, mkafanyaje mkafanyaje. Walipolalamika mkasema tumefanya vile kwa sheria. Lakini ukiangalia kwa undani kilichotendeka hakuna sheria hapo. Kwa hiyo naomba muangalie hilo na mengine na mengine. Tuko hapa kuhudumia watu.
sio kudidimiza watu, kuhudumia watu. Lakini jengine, mshutumiwa anapokufa mikononi kwako, askari wa polisi, umemchukua huko, umemburuza, ushamchapa vinini vile virungu vya kutosha na nini. Wanadamu sisi tuko wa afya tofauti tofauti. Kuna mwingine chapa chapa na chapa bado yuko hivyo ngangari kang'ang'ana. Mwingine vifimbo viwili tu tayari hayupo, ameshafika mbele ya haki. Kwa nadhani matumizi makubwa ya nguvu IGP na yenyewe muyatizame. Kesi za kufa watu kwenye vituo vya polisi havileti sifa nzuri kwa serikali. Naomba sana ndugu zangu, tendeni yaliyo haki. Kuna shutuma ambazo mimi siziamini sana kimaadili, na hasa nikisikiliza wimbo wenu. Ule wimbo mimi naupenda sana, una maneno mazuri sana, ni kiapo kizuri sana, lakini wakati mwingine kuna kati yenu, wachache kati yenu wanaoharibu maneno ya ule wimbo, hawafati kabisa maneno ya ule wimbo. Niliwahi kusema yaiviza kwenye mayai mazima, basi yaiviza ndiyo linatawala kutoa harufu. Yai lililoharibika. Vunja mayai mazima 20, moja tu lililoharibika. Lile moja liloharibika harufu yake itatapakaa. Na hii sawa na vitendo vinavyotokea ndani ya jeshi la polisi. Wakiweko wachache tu wanaharibu maadili ya jeshi la polisi, yanatapakaa zaidi kuliko yale mazuri mengi mnayoyafanya. Kwa hiyo IGP, makamanda wa mikoa na maeneo mengine na vikosi, hakikisheni watu wenu walio chini yenu wanafanya yale yaliyomo katika wimbo wenu. Ule wimbo ni mzuri sana. Mi mkiimba napenda nisikilize na nafurahia maneno yaliyomo, kisha akilini kwangu nasema hivi wanafanya hivi kweli? Hivi hili lipo kweli? Wanatimiza haya kweli? Kwa hiyo naomba mwende na kile kiapo chenu. Ndugu zangu, serikali inadhamiria kwa dhati kuliimarisha na kuliwezesha jeshi letu la polisi kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Na katika hilo namshukuru sana Inspector General wa Polisi, ametaja baadhi ya hatua chache ambazo kwa muda mfupi tumeweza kuzichukua, nami sitaki nizirudie, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu inaangalia sasa vipengee mbalimbali vya changamoto ndani ya jeshi lenu, na kwamba tunakwenda kutatua changamoto hizo ili muweze kufanya kazi vizuri. Pamoja na aliyoyataja IGP, karibuni hivi waziri aliniletea umri wa probation ndani ya jeshi la polisi kwamba ni miaka 12, na tukakubaliana hapana, tufanye nusu, hiyo ni miaka 6. Kwa hiyo yote ni kuangalia jinsi mtakavyoweza kufanya kazi vizuri kuendana na hali yetu, lakini na maslahi makubwa ya jamii, pamoja na mengine aliyoyasema. Lakini nataka niwape taarifa kwamba serikali pia tumekaa na kuangalia mradi mkubwa ambao mliingia na private sector unaohusu eneo la Oysterbay.